To enjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. Unasemaje? Mtoto mdogo yake Mineko. Mtoto mdogo yake Mineko yoyo. Hiyo michezo anaicheza Messi. Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Tunasemaje? Watatupigia ngoma sana, watatuimbia sana, lakini sisi ndio mabingwa wa nchi hii, sisi ndio mabingwa wa East African NSU ni nini wanasemaga Afrika ya Kati.
Sisi ndo tumeleta heshima nchi hii.
Tumeleta heshima ya nchi, na jana tulikuwa na mwaliko Ikulu.
Heshima imekuja kwetu sisi hapo, tumeleta heshima.
Tunawauliza kwanza hawa, kama wenyewe mtaifunga Yanga sawa, unacheza na Yanga unaifunga, alafu ili iweje? Alafu unapata nini?
Unafaidika na nini?
Sema baba, sema.
Kombe tumeshabeba sisi. Sisi ndio mabingwa wao, wao acha tupigie mziki mzuri, lakini leo hii hawa sisi tumeshaandaa kamati ya kusherehekea ubingwa wa Yanga Africans. Haijalishi ni ubingwa wa NBC au ngao ya jamii au nini. Hawa Mbeya City tumewaweka kwenye kamati ya mapambo kutokana na virangirangi vyao hivi watatufaa sana kwenye ukumbi pale.
Yes.
Na kamati ya chakula watahusika IF, watuletee mchele.
Sherehe.
Mchele.
Kamati ya mapishi Coast Union kule Tanga.
Wanayaweza hayo.
Kamati ya kunawisha watu maji Tanzania Prison.
Na kamati ya ulinzi Prison watahusika na ya mapokezi KMC. Yote kwa yote, sisi tunasemaje? Sisi ndio Dar es Salaam Young Africans, tumedhamiria. Nia tunayo, sababu tunayo ya kushinda game hii. Just imagine tunatoka kwenye mashindano makubwa ya dunia. Ulimi koma, mashindano makubwa ya Afrika, CAF Confederation. Tunamtwanga mtu kwake, anajitekea, anashangilia kwa sababu ya sheria ya mashindano yale. Lakini sio kwa kunifunga mimi. Mimi nimemtwanga, na mimi akilini mwangu mimi kama kigelegele ninajua mimi ni bingwa tu wa kombe la
Mechi tushamaliza sisi.
CAF Confederation.
Wanasema leo mnakufa mbili eti.
Tunacheza na mashabiki.
Wewe
Hayo ni maneno yao, tulishayazoea.
Sisi mashabiki tunaicheza hii mechi.
Yeye wanasema tunakufa mbili. Make kwanza hapo ncheke. Tuna mambo mengi ya kufikiria, sio Mbeya City. Tuna mechi ya muhimu, kombe la Azam Confederation. So we are here in order kuhakikisha huyu tunamshikisha adabu. Baada ya hapo anakuja Prison, tunatandika, tunakwenda kutetea vikombe vyetu tulivyovichukua msimu uliopita vyote. Kwa hiyo hawa wao ndivyo wanatusindikiza sindikiza tu, na ndio maana hata katika maisha huu ni ukweli, sio kwamba radhi yake. Kwenye maisha kuna wengine ni wasindikizaji wa wengine. Kwa hiyo hawa wanatusindikiza tu sisi katika ubingwa. Wao wajiandae kama wataangalia wao wapige goli 3 4 ngapi. Sisi hata tukiwapiga moja sio mbaya, aliyekula kala japo kaonja, wahenga waliwaza kanena kukubalika. Kwa hiyo sisi tunataka tushinde mechi kwa ajili ya heshima tu, sio kwamba eti tunashinda mechi kwa ajili ya kuchukua kombe. Weka shida chini, mikono juu, Yanga tucheze, ya unafiki maneno
Yanga tucheze, sijali unafiki, maneno kejeli za makolo, tujipongeze.
wewe nimeoga
Maneno sake tena maswali. Naenda Yanga kula ugali sukari. Na umwagilia moyo mziki kwa mbali. Yanga iko wapi? Sema nitafakari. Unaipenda Yanga, unaitaka basi tangaze.
unaipenda
Yanga unaitaka basi tangaze. Pesa yako ninanunulia jezi. Baba mwenye nyumba akileta nongwa na mtia jezi. Kama haitoshi na mwita JCM.
Mimi nasemaje?
Atulete makoti mana kilele nini baridi.
Hao Mbeya City mashabiki tunacheza nao, sio wachezaji.
unaipenda Yanga
Yanga
Hii mechi tunacheza
unaitaka.
basi tangaze.
mashabiki.
I love you Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tuenjoy.
Sasa basi wacha tuenjoy.
Umie.
Hebu tuambie sasa mnajivunia nini Mbeya City kuelekea mechi ya Yanga? Hawezi. Sio blaza wewe. Huyo. Bwana, hebu tuambie mnakwenda kucheza na Yanga, mchezo uko ndani.
Mnaonaje nyinyi?
Yaani mchezo wa leo kwa kiasi kushinda kabisa. Sisi kama Mbeya City tawi la Isyesye watu kushinda.